بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anapomaliza vikao kama hivi sema alayhi salatu wassalam, man jalasa fi majlisin, yoyote anayekaa katika mkao, fakathura fihi laghatuhu. Aslu laghat ikhtilafi al-aswat, sauti zile kutalifiana na kunyanyuliwa, lakini ikabebwa kama maneno ambayo hayana faida, maneno ya upuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuwa anayekaa katika mkao ikakithiri katika mkao kama ule al-laghat, bimaana wakazungumza maneno pale ambayo hayana faida na ndani yake kukawa na upuzi fulani, pamoja na kuwa yawezekana kuwa yale maneno ambayo ameyazungumza pale sio haram, labda ni mubah, na yawezekana yakawa yale maneno ni haram, lakini min saghair dhunub. Faqala qabla an yaquma min majlisihi dhalika, kisha akasema kabla ya kusimama katika mkao wake kama ule, subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalika, atasamehewa yale makosa yaliyopatikana katika mkao wake kama ule. Na kama tulivyotaja, ikiwa yale makosa ni katika saghair dhunub. Amma al-kaba'ir fala budda laha min tauba, ikiwa katika rahimkallah, katika madhambi makubwa kama tutakavyoeleza lazima tauba. والمسلم مطلوب منه في مجالسه أن يتحرز من اللغط. Muislamu atakikana katika mikao yake ajizuie kutokamana na maneno ya upuuzi. Wa an yatanabbaha ila anna kalimatihi fi majalisihi mahsubatun alayhi wa ma'dudatun fi amalihi, na akumbuke kuwa yale maneno anayoyatamka katika mkao wake ayatahesabiwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali yahesabika ni katika amali yake. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wa anna alwajib alayhi an yattaqi Allah ta'ala, wajib juu yake ni amche Allah subhanahu wa ta'ala, asiwe atazungumza maneno ambayo hayana faida, hayana maana, maneno ya upuzi. Lakini alabda mahma ijtahada fi dhalika fala budda an yabdura minhu at-taqsir fi majlisihi. Lakini tufahamu kitu kimoja, vile atakavyojipinda mja kujaribu, lazima kutatokea kule kuteleza, sababu binadamu atateleza. Kwa shekhe hapa asema, walau lam yakun fi dhalika illa annahu fawwata ala nafsihi fi majlisihi hadha shay'an min alkhairi lamma ishtaghala bilmubahi 'an almustahab lakafa bihi taqsiran. Lau kama hakuna katika hivi vikao isipokuwa ni kuwa amekaa kikao ambacho ni mubah, akawacha vitu vingine ambavyo vapendekezwa, yatosheleza kuwa ni upungufu. Bimaana, kwa mfano, badala ya yeye kukaa katika kikao ambacho ni mubah, si angekwenda akasoma Quran ambao ni mustahab, pamoja na kuwa hayuko katika haramu, tayari hii yaonyesha kuwa na nini? Taksir. Tayari ni taksir. Fakaifa idha kana kathirun min almajalisi la takhlu min allaghat, vipi na ukweli wa mambo kuwa vikao vingi wanavyokaa watu havikosi mambo ya upuzi, mahma kana, kutakuwa na mzaha pale, kutakuwa na maneno ambayo pengine yakaingia katika makosa.
Bal hatta ahyanan min al-atham, bali wakati mwingine mpaka mtu aingia katika nini? Katika madhambi. Fahadhihi alkalimatu kaffaratun lil'abdi lima kana fi majlisihi dhalika. Kwa hiyo haya maneno ni kafara, ni sababu ya mtu kufutiwa, yule mja kufutiwa yale madhambi yake na makosa yake katika mkao kama ule. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta. Kuna watu wengine wanasema nashhadu, la la, ashahada la tastati'u an tanuba an ghayrika fi shahada. Shahada ni wewe peke yako. Ashhadu ana, huwezi kumshuhudilia mwenzako. Kwa hiyo hausemi nashhadu, khata. Sawa sawa ni useme ashhadu an la ilaha illa anta. Kwa mfano hapa tuko katika kikao chetu hiki, ni kikao tutarajia kuwa ni cha kheri, cha ilmu, lakini baada ya kukaa mkao huu ni sunna pia kuleta hii dhikr kama tutakavyoona. Kwa sio kwa sababu mimi niko mbele yenu niwe nitasema kwa niaba yenu, niseme subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha, Allahu a'lam, nashhadu an la ilaha illa anta, Allahu a'lam bima fi qulubi an-nas, yashhaduna an la ilaha illa anta au la, Allahu a'lam. Shahada anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe jishuhudilie mwenyewe, huwezi kufanya shahada kwa niaba ya mtu. Kwa sema ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. وينبغي أن يعلم هنا أن ما يقع في مجالس الناس من خطأ وذنب بسبب آفات اللسان على قسمين. Na hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Yale makosa yanayotokea katika vikao na madhambi yanayotokea kwa sababu ya kuteleza kwa ulimi yako kwa namna mbili. Al-awwal al-kaba'ir, kuna madhambi makubwa mithlu al-ghiba wan-namimati was-sukhriyati wal-la'ni wash-shatmi wal-waqi'ati fil a'rad. Kwa mfano katika mkao kama ule watu wakasengenya, wakafanya umbea pale na kufanyia maskhara na istihza na watu, kuwa laani, kuwatusi, kuingilia heshima za watu. Fala yaqulu alqailu أن هذا الحديث يدل على أن الإنسان يجلس في مجلسه ويغتاب من أراد وينم ويهزأ ويسخر ويقول الحرام والآثام، ثم يقول أختم مجلسي هذا أو أختم مجلسي بهذا التسبيح ويغفر ما كان. Asije mtu akakaa katika mkao pale akasengenya yule anayemtaka kumsengenya, akamfanyia umbea mwenzake, akafanya istihza na maskhara, akasema maneno ya haram na madhambi, kisha asema nikimaliza nasema subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, nasamehewa yote yale. La, hadhi kabair, sallallahu alayhi wassalam. Falkabair la budda fiha min tauba, madhambi makubwa ni lazima utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kanat atharuha mutaaddiya, na ikiwa athari yake ni yenye kumfikia mwingine. Kwa mfano ukisengenya, ukimsengenya ile dhambi uliyoifanya yamgusa yule aliyesengenywa pia ambaye hayuko pale. Fala budda min mahwi dhalika al-athar, lazima ufute ile athar. Kwa mfano umemsengenya mtu ukamsababishia yule unayemsengenya kwake amchukie yule mtu, kwa hii ni athari imetokea, lazima uifute ile athari. Fa idha kana mathalan namma faawqa adawatan baina ithnain, amefanya umbea akaleta uadui baina ya watu wawili. Au ightaba fashahana as-sudura ala ahad almuslimin, au akasengenya mpaka akatia dhiki na chuki katika vifua vya watu dhidi ya mmoja katika Waislamu. Fala yakfi fi dhalika an yaqula ati bihadha adh-dhikri fi khatimati al-majlisi wa yakunu kafaratan lima kana. Haitoshelezi kusema kuwa mimi nitaleta hii dhikr mwisho wa kikao changu Kisha hii dhikr nikimalizia kile kikao itakuwa ni kafara, ifute yote niliyofanya pale. Falkabairu, lazima kuwe na islah. Haitoshelezi kusema kuwa mimi mmetubia peke yake au nitasoma hii dhikri alafu itatosheleza. La. Qala Allah Ta'ala in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum ay as-saghair, mkijiepusha madhambi makubwa mliyokatazwa basi tutawafutieni na kuwasameheni madhambi madogo, wanudkhilukum mudkhalan karima. Waqala sallallahu alayhi wasallam as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ati kafaratun lima bainahunna, swala tano na Ijumaa hadi Ijumaa ni kafara, bimaana hufuta yale yaliyotokea baina yake, bimaana baina ya swala ya kwanza na ya pili, yale madhambi madogo madogo yaliyotokea pale Allahu yafuta subhanahu wa ta'ala. Lakini ma lam tughshal kabair, maadamu hajafanya na kuparamia dhambi katika madhambi makubwa. Akiwa amefanya dhambi kubwa, sasa hapo ni lazima tauba. Wa ma'lumun anna as-salawat al-khams a'zamu min qawli subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Lajulikana hili jambo. Swala tano ni kubwa zaidi kuliko mtu kutamka hii dhikri ya majlis, kafaratul majlis. Na pamoja na hayo haiwi ni yenye kufuta madhambi makubwa. Vipi iwe hii dhikr? Tena sema bal jami'u hadhihi alkalimat mawjudatun fi as-salah. Haya maneno ya subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, yote haya yako ndani ya swala. Bimaana ndani ya swala kuna nini? At-tasbih, subhanaka allahumma bihamdik, na pale sema subhana rabbil azim, kuna subhana rabbil a'la, wat-takbir Allahu akbar, wat-tahlil la ilaha illa Allah ipo katika tashahud, wal-istighfar baina sajdatayn rabbi ighfir li rabbi ighfir li ipo. ومع هذا قال صلى الله عليه وسلم ما لم تغش الكبائر, ili asamehewe awe hakufanya katika madhambi makubwa. Kwa hii ni aina ya kwanza ya madhambi yanayotokea katika vikao ambayo hii dhikr haifuti mpaka mtu atubie. Athani sigharu dhunubi wallamam, madhambi madogo. Allamam ni katika madhambi madogo, saghair dhunub, mimma la yataadda biatharihi ala alghairi, ambayo athari yake haifiki kwa mwingine. Fahadha yukaffiruhu hadha ad-du'a 'inda alqiyam min almajlisi, madhambi madogo madogo yale husamehewa akitaja hii dua au hii dhikr anapotaka kusimama katika kikao chake. Walhasilu anna al-'abda yajibu alayhi an yasuna majalisahu min al-maasi wal-atham, mtu atakana achunge mikao yake kutokana na maasi na madhambi. Wa an yahrisa ala khatm majalisihi bihadha adh-dhikr al-mubarak al-azim al-ma'thur an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na pia awe na pupa ya kumalizia mikao yake kwa hii dhikr mubarak, hii dhikr adhim iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال الشيخ ولا يختص هذا الذكر بختم المجلس الذي كثر فيه اللغط. Na hii dhikr sio peke yake katika vikao ambavyo ndani yake pengine kumepita mambo ya upuzi upuzi ndani yake, la, bal yatanawalu kulla majlisin, bali kila kikao, hata majlis adh-dhikr, hata ikiwa kile kikao ni kikao cha dhikr, kama hivi tumekaa kikao cha ilmu au tumekaa kikao cha kusoma Quran, sababu imekuja pia katika hadithi sahih kuwa anayemaliza kusoma Quran ailete hii dhikr, lima sahha min hadithi Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man qala subhanallahi wa bihamdihi subhanaka allahumma bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik faqalaha fi majlisi dhikrin, anaisema hii katika mkao wa dhikr, na mkao wa dhikr yaingia ndani yake soma Quran, Kikao cha ilmu na vikao vinginevyo ambavyo ni vya kheri. Kanat katabi'i yutba'u alayhi, huwa ni kama muhuri umepigwa juu yake na kuhifadhiwa amali yake, atakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman qalaha fi majlisi laghwin, na mwenye kuyasema maneno haya katika mkao ambao umepita upuzi, kanat kafaratan lahu, huwa ni kafara ya yeye kufutiwa yale makosa yake. Wa bihadhi alkafarati alazima, Sheikh asema na kwa hii kafara adhima almubaraka nakhtimu hadha alhadith fanaqul subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum.